Yes, hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ambayo tunakuja mbele yenu kabisa. Muda huu ni muda mzuri sana ambao kabisa tumekuwa tukiongea pamoja nanyi, nikiwapa moja kwa moja kutoka hapa mjini Goma, hapa Birere. Mungu awabariki sana kwa kuwapa pumzi ya uhai, eh? Kuwapatia pumzi ya uhai ni kitu ya lazima sana, wapendelevu wangu. Ni mimi wenu ule ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Anajua ya kwamba kabisa uko pamoja nami muda huu, eh? Pamoja wamekuwa katika masaa sasa za kuingilia usiku, na wengine wanakuwa kati ya usiku ya usiku, wengine sasa kama sisi tumekuwa katika asubuhi ya asubuhi, ambao tumekuja kukupa moja kwa moja kwa hii asubuhi ya asubuhi kabisa. Ni vizuri sana kabisa, tena ya kupendeza sana kabisa, eh? Kuamka si mapenzi yako wewe mwenyewe, ni mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu ndiye anapatia kama mtu pumzi, anakupatia kuamka, anakupatia kutembea. Donc movement, yani movement yote utafanya ni Mungu ndiye anaipanaka. Ndiyo kwa maana naweza nikakwambia kwamba huo ukimshukuru Mungu asubuhi unapoamka, mwambie tu Mungu asante kwa kuwa nimeamka. Ama umemshukuru Mwenyezi Mola, ama umemshukuru Allah, unasema Allah kabisa, tunasema asante. Yaani kumshukuru Mungu ni kitu kubwa ndani ya maisha yetu sisi binadamu. Kolomboka ni mimi kabisa ambaye nimekuwa mbele yako kwa muda huu nikiwasalimia nyinyi nyote kwa majina yenu huko unapokuwa Amerika, unapokuwa Asia, Oceania, Europa, uko kote kabisa tunasema jambo kwenu, jambo. Yaani tunasema jambo kwenu. Tunaposema jambo kwenu, wewe umesikia namna gani? Na umetujibu nasema asante sana. Asante kabisa. Labda unajiuliza, Kolomboka, mbona umeamkia kila leo kila leo? Ndio, mara nyingi naamka, naanza kwanza nikimuomba Mungu, nikimshukuru Mungu, nikiambia Mungu asante kunifikisha kwa muda huu saa 9:00. Baadaye ninaanza kutayarisha kile ambacho tunaweza tukaongelee. Baadaye ninakupa na ninapokupa hapa nimeamini 100% ya kwamba umepewa kabisa. Yaani butamu yako nimekupa butamu kila leo, unapata butamu, kesho tena utapata butamu. Yaani mimi nimekuandalia mabutamu zako za kila wakati. Mimi siandae butamu moja niiseme kila saa, hapana. Ninaandaa kila wakati na butamu yake. Yaani ninapokupa butamu yako, we tu usikie butamu. Ninapokupa butamu yako, we sikia butamu ndugu yangu. Yaani butamu nakupa butamu asubuhi, ya asubuhi nakupa butamu saa 4, na hata tena nimekuja kupa butamu magharibi, ama nimekupa butamu tena saa 8. Yaani inatokana na gisi nimepata butamu yako, yani usikie butamu. Ukitaka kujiunga nasi kwenye familia, basi utakwenda pale kwenye logo yetu wanaandika Holly Officiel. Wengi wameingia kabisa, tumekuwa wengi na tunataka tuendelee kuwa wengi. Yaani wingi wetu nguvu yetu. Yaani tunapokuwa wingi na tunakuwa na nguvu mara moja. Maana unapoingia kwa kasi, kwa nguvu, hapa unapata moja. Yaani kuna mabutamu. Yaani grupe yetu kitu ninachoipendea, hailale, hailale kabisa. Tunaongea na kila leo tunapoongea hatuka tumepatiana shauri ya kujua jinsi gani Mapambano hii inaweza endeka, na hata tunaanza kupata wa vijana ambao wanaanza kujiwasilimisha kwetu, wanasema tunaweza tukafanye namna gani tuende tusaidie wenzetu kule kuvita. Basi na tunaanza kuwaonesha jinsi gani wanaweza wakafika kule kuvita nao wakutane wenzao. Zaidi sana watu wa Bukavu wanaanza kuniuliza tutafanyaje bwana, tutafanyaje? Na hapa nimefurahi sana, inaonyesha kama matunda ya kazi ile ni matunda ya kazi. Na hapa tunaanza kukuonesha na wewe unaweza ukafanye namna gani wakati unapotuita ama unapotuwasilia. Na hapa ni kitu ya mzuri sana kufanya recrutement hapa kwetu kwenye Holly Officiel. Ni vizuri, ni vizuri sana kutana mwenzako kule kupori, uende ukapigane, hapana kubaki nyumbani ukaibe. Kuliko uwe mearme, kuliko uwe mvuta bangi, kuliko uwe mtu mbaya ndani ya quartier, kutana wenzako kule, na kuliko baje wakakufate wakakukamate kwa nguvu au magaidi, uende ukatumikie bure, uende kule kupori ukutane wenzako kule, na ni vizuri sana. Na wazalendo wanasikia na watakupokea vizuri sana. Na unapofika kule waambie kama ni Kolomboka ameniongoza bwana. Ila mimi mimi niko journalist ama mimi niko mtu wa kupasha tu habari, ila siko recruteur. Ba recruteur biko, lakini tunaweza tukakuongoza, utapita hapa ufikie ku recruteur fulani bata kupokea kule na upiganie nchi yako, ukufie nchi yako, ile hakuna shida kabisa. Askari ni kama jeshi. Ni kama jeshi. Okay, ile tu ilikuwa ni passage ambayo tulikuwa tumeongelea. Thème yetu inasema 3000 soldats rwandais ambao walioneshwa Bukavu biko wapi? Biko wapi? Balipotelea mumilima ya wapi? Mutayua gisi baliingia, lakini hamutayua gisi balitoka. Hii ninawaambia, ninawaahidi ni kweli. Waliingia lakini wakapotelea ndani, yaani hautaona wanarudi. Juu ya nini? Unajua mu Amazone, mu pori ya Amazone kule kuna kwa fasi kwenye ukiingia hawezi toka. Kuna mahali ambapo ukiingia altitude na kubeba. Na hawa walijionesha, wanasema ya kwamba tunakuja kabisa tu. Lakini nikwambie kama wamoja wameishia Businga. Businga wazalendo wamefanya raj, wamepika shenzi. Hapa Mungomo wamepata fix za hatari. Na hapa labda unaweza sema waki tunapiga katukisha kila siku na tukamate. Sasa acha niulize kwanza ndugu zangu, tuulizane. Unajua mchezo ambao umechezeka hapa haiko mchezo ya mzaa ndugu yangu. Hapa kuna politic, hapa kuna tactic, hapa kuna commandment ama commandement, hapa kuna mambo mengi sana ambayo inabidi itendeke. Unajua wazalendo si kwamba wanakosa munition, hapana. Wazalendo si kwamba wanashindwa kuingia Bukavu, lakini kumbukeni kwamba wazalendo ni autodefense. Maana yake nini? Wasaidizi wanaokuja saidia wenye walikuwa. Alafu wakati wanapanga kusema tuingie, wanajikuta base arriere itatokea wapi kusudi tutakapokamata hapa wamoja wabakie hapa na wengine waendelee hapa. Wazalendo wanaanza kujifunza. Lakini kwa leo hivi sasa tuko tunaongea, unaona ababatikise Nyangezi, ababatikise Kaziba, ababatikise Mumosho, ababatikise Walungu. Yaani ni kusema pale kuna nguvu zetu. Acha tuwaambie nyie bakuyakuya Bakuyakuya tunabaambia pale kuna nguvu za jeshi ya msitu ya waza waza. Alafu wakati ambapo wanataka kupita waende Walungu, Mike Foka anapiga pale, hawaendelee, wanaishia pale na Maesh wanapiga pale kabisa. Wakati wanataka fonce waingie Kaziba wala waingie Uvira, hapanako Yakutumba anapiga pale. Unaona, wakati wana ongea na nani na Twirwaneho kule, aseme mpige kule tuangalie kama bote wataenda kule, wanakutana sasa ndio vumbi na ruka. Acha nikwambie kama Minembwe Twirwaneho banainyonga make shingo mbaya. Yaani balizani kwamba hivi Ngoma Zito anabaki yeye peke kule yulu, maana yake wanakuja kufanya nini? Watampiga Ngoma Nzito. Kumbe wawe kama Ngoma Nzito ni wa 10, Ngoma Nzito ni wa 10. Baliona multiple de soldats wazalendo inawachomokea. Ndugu yangu alianza kulalamika. Oh, munaona mnataka kutumaliza. Sasa ilifo wamalize. Mko watu, mko chakula ya mamba na biboko yetu pale pale biboko boko. Muko chakula ya mamba na biboko yetu pale biboko boko. Yaani ni lazima bakupe moja fiksi uishe, umalizike paske hauna faida. Oh, shinyi Wanyamulenge, lakini mnataka kutuua, mnataka kutumali. Wewe uko Mnyamulenge ndio nasema. Unajiita kuwa Mkongomani, si wewe Mkongomani, umejiita kuwa Mkongomani. Wakati wa vita auende kwenye Wakongomani wanaenda. Acha niwaambie kweli, tuko tunaongea ukweli. Wakati wa magumu hakuna hata manifestation moya yenye tulishakafanya unasikia seme mkwamo Wanyamulenge mwele manifestation. Na nyinyi mara mingi munakuwa ngambo ya adui yetu. Nyinyi munatuingizia adui kila mara tunapokuwa. Sasa uniambie sasa, kama wewe unasema uko Mkongomani, uko na uwa Wakongomani, uko na akili kweli? Akili yako inatembea vizuri kabisa? Wala ile maziwa yenye mnakunyaka ya shushu kama nyo shushu ya ile mangombe zenye mlipiga mashindano inabaribisha kichwa. Mulileta 3000 soldats, munaonesha 3000 soldats, munawapandisha Chiragabwa, munawapandisha kama wapi kama wapi, mulibaleta BIKO WAPI? Amone kama mko munamaliza batu yenu kubure. Bo bashafanya nini? Bashakamata wapi? Munyambie kwenye bashakamata. Lawrence Kanyuka anatembea ku aeroporo ya Kavumu. Sikuona hata avion. Alitembea njo kukale kanyumba wanaandika kwa Kavumu. Balikuwa na journaliste wa Kivu Morning Post. Njo walikuwa naye, njo mwenyewe alikuwa na filme ile manani ya Lawrence Kanyuka juu wale bote ngoya vita ishe tutabauliza walifika aye kutembea na adui. Unaona? Juu mie sizani kama mtu mwenye hapendi, kama tu mtu akupendi, akwake anakupenda, hata ufanye nini. Mnafiki anatumikaka na mtu mwenye anampenda na mtu mwenye ampendi. Unaona tu anabaki anasema basi ndafanya haya. Yuko munafiki. Walinidanganya nini? Uko tu nyoka na weye ushakuwa nyoka, hautakuwa tena mtu mzima. Anajitapa, oh, Kavumu, Kavumu, Kavumu. Busiku yele siku alijitapa tu, bakaiba mo bawili. Bali baiba pale pale. Pale nikuzani niliwaambiaka hii kitu. Bakabaiba. Jana hii Banaiba dépôt muzima ya maarmes yenye ilikuwa pale Kavumu. Balikuwa banaitia, donc ile dépôt d'armes ilikuwa hapa pembeni ya piste, banaiba yote, banabeba mpori batoto yetu. Oh, ile ni mali ya Kongo. Sasa Lawrence Kanyuka, fanya angalisho, mimi nakupatia mise en garde juu damu yako iko nanuka mwa hii barabara hapa. Damu yako iko nanuka mwa hii barabara. Fanya angalisho. Unaona Willy Ngoma aishaanza tia chini kinywa ya mingi, haiko tena nasema sana, anasema hii politiki kwa nguvu hii ndeza kia kosa mai na moto hapa. Willy Ngoma nye aishe kala kimya, mnamsikiaka tena iko nasema iko naona mbali, iko nasema iko nitiatia, niko nasema sema hii mtoto wa mama. Basi hapa nisije nikapate nini, nisije nikapate cha mtema kuni. Basi na kesho sinaweza nikatoke, na kesho sinaweza movement sinaweza kuharibika. Nianze kunyamanzia kimya. Willy Ngoma anaanza nyamanza kimya juu ya nini? Juu anajua kama vitu vinabadilikaka, kimya nakuwa. Lawrence Kanyuka, wewe uko tu pale uko nasema sema mingi, saka kapupe kama kenye balitia pale kakweka nasema sema. Au poke yake ni kukula mafranga zenye mulipie pie mu manyumba za watu, njo tu munaisha. Si mtabaki ndani ya laana. Mtabaki ndani ya laana. 3000 soda wenye mlionesha Bukavu biko wapi? Mutuambia seme bale be balipandaka ngambo ya Chiragabo bashafika fasi fulani. Balifikia wapi sasa? Batu yangu, bandugu yangu, ni mimi wenu Kolomboka. Muniambie na nyie mu commentaire, muniandikie mu commentaire na like ya mingi sana, tuko nazo besoin. Tunapenda tu like, lakini amko tena na ponda subscribe bwana. Naona subscribe leo haziende mbio kabisa. Muponde subscribe, mujiandikishe wengi sana, wengi sana. Na ukitaka kuingia mu familia ya Holly Officiel ni karibu tu, tunaendelea kufanya enregistrement kwa kila mtu atakayetaka kuingia. Lakini kuingia ni vizuri, ukitoka usiniambie tena ni kuingize. Oh, nilitoka, nilikuwa kwanza nafanya hivi. Usiniambie seme oh niingize. Yaani ni kusema mtu anapojitoa mwenyewe siwezi nikamrudishe tena aingie. Labda ni sijue sababu nitoka. Si ni vile famie ni famie, mtu atokake mfamie yake, hata unakutana nini hauwezi toka mfamilia yako. Famie ni famie, inasaidia mtu gisi yoyote ile. 3000 soldats biko wapi? Muniandikie mu commentaire, we mwenye unaya kwenye biko, useme niliwaona hapa. Bale ba 3000 soldats balikuya afas fulani njo kwenye banatia kambi yao. Sasa bale ba 3000 soldats biko wapi? Balipiga shenzi bakamaliza shenzi hivi, niko nakwambia. Budongo shapata mboleo ya mingi sana. Hivi niko nakwambia kabisa, mboleo ziko mingi. Shenzi ilipata. Mungu wetu pewe sifa. Acha tuingie mkipindi cha kusema basi hata neno mfupi tu ya Mungu. Ndugu zangu, Mungu anawapenda na mahali pote mnapokuwa mpokee baraka kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu wetu aendelee kuwaona mchana na usiku, hasa wanaokuwa kwenye uwanja wa mapambano. Mungu aendelee kupambana nao. Daudi anasema, Bwana shindana na wanaoshindana nami, pigana na wanaopigana nami. Zaburi ya saa 21. Anasema seme, nanyanyua macho yangu juu ni utazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Haleluya! Napenda hii neno sana. Yaani ni kusema ya kwamba wakati yoyote ile unapomuita Mungu mu maisha yako, Mungu atakusaidia kiasi kikubwa. Mungu atakufanya wewe kuwa jitu kubwa mbele ya watu. Hauwezi ukapigane vita bila Mungu. Unapokuwa na matumaini ya Mungu, kila kitu kyote kenye utafanya kitakuwa kizuri.